Kama unavyojua, kuna mtu anachora kwa kutumia penseli, kuna mwingine anachora kwa kutumia peni, lakini kuna mwingine anachora kwa kutumia rangi za maji. Vivyo hivyo ilivyo, tunapoongelea upigaji wa picha au tunapoongelea photograph, ni kuchora kwa kutumia mwanga. Na ili uchore kwa kutumia mwanga, maana yake lazima upate kifaa ambacho kitakuwezesha wewe kuuongoza mwanga vile unavyotaka. Na kifaa pekee ambacho kinatuwezesha sisi kuongoza mwanga ni kamera. Kamera inakuwezesha wewe kuongoza mwanga vile unavyotaka ili uweze kupata picha au kuchora kwa kutumia mwanga jinsi ambavyo picha unayoitaka mwenyewe. Kamera inatupa settings za aina tatu ili kuongoza mwanga jinsi unavyotaka. Kuna setting ya kwanza inaitwa shutter speed, kuna setting ya pili inaitwa aperture, lakini kuna setting ya tatu inaitwa ISO. Leo nitakuelezea na namna gani hizi settings zinasetiwa, lakini ni kwa namna gani zinaathiri picha yako. Shutter speed ni kasi ya mlango wa kamera kufunguka na kufunga, na ndio maana unasikia sauti kama hii inapopiga au kupigwa picha. Na kasi hii inawakilishwa na namba hizi zifuatazo, kama unavyoona kwenye kamera hapo zinabadilika. Je, zinaathiri vipi picha yako? Leo niko na rafiki yangu anaitwa Haji. Kama unavyomuona Haji amekaa hapo. Nitakuonesha jinsi ambavyo picha inaathirika kwa kuongeza spidi ya hii shutter speed ama kuipunguza. Tazama Haji anachezesha mkono wake hapo. Nikimpiga picha kwa shutter speed ambayo ni kubwa, utaona naweza kumpiga picha mkono ukaonekana vizuri, lakini pia na yeye ukamuona vizuri. Lakini vipi nikiipunguza shutter speed? Nikipunguza shutter speed kuna vitu kama umevinotice hapo. Kwanza mwanga unaanza kuongezeka, lakini pia utaanza kuona kwamba nikija kupiga picha mkono wa Haji unaonekana kama umejirudia rudia. Hii ndiyo athari ya shutter speed katika picha yako yoyote. Kwa hiyo unapokuwa unachora picha, shutter speed ikiwa kubwa inakuwezesha kupiga picha ya kitu kinachoenda haraka na ukakinasa vizuri. Lakini ukiipunguza shutter speed, mwanga unaweza kuongezeka, itakusaidia kwenye sehemu za giza, lakini lazima uzingatie kama kitu kinaenda kasi hautakipata kwa umakini zaidi, utakiona kinajirudia rudia. ISO ni nini? ISO ni settings ambayo inamwambia kamera yako uwe na kiu kwa kiasi gani na mwanga. Kwa hiyo hata mwanga ukiwa mdogo, kitu chochote chenye kiu huwa kinakunywa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo hata mwanga unapokuwa mdogo itaufanya uonekane kama ni mkubwa. Tazama Haji hapa yupo gizani na huwezi kumuona kabisa. Lakini vipi nikiongeza ISO? Unaanza kumuona. Vipi nikiongeza tena zaidi? Unamuona tena zaidi. Nikiongeza kabisa, tazama nikimpiga picha. Okay, umeona namuona vizuri, lakini angalia athari nikiizoom hii picha. Unaona hii picha imetoka na chenga. Haionekani vizuri kwa sababu ya hizi chenga. Picha nzuri huwa inaonekana vizuri kabisa bila hizi chenga hata ukiizoom. Kwa hiyo ISO inakuwezesha kupiga picha sehemu za giza na ukaweza kumpata mtu ana mwanga hata kama mwanga ulikuwa ni mdogo akaweza kuonekana vizuri. Lakini changamoto yake ni kwamba italeta chenga au tunaita ni noise katika picha yako. Hivyo ni vizuri kama mpiga picha au mtu ambaye unafanya mambo ya production ukawa na lights au taa hizi ambazo tunatumia kwenye production. Okay, na setting ya mwisho ya kamera inaitwa aperture. Aperture ni nini? Aperture ni kama dirisha la lens yako ambapo linakuruhusu wewe kuingiza mwanga kwa kiwango gani. Ni kama dirisha la kawaida tu nyumbani. Unapoona ukilifungua zaidi linaingiza mwanga mkubwa zaidi, na ukilifunga mwanga unaingia ndani kidogo zaidi. Lakini je, inaathiri vipi picha yako? Tazama hapa unavyomuona Haji. Kwa nyuma yake unamuona mtu kwa mbali. Lakini je, angalia nikifungua jicho langu mpaka mwisho, ni kama nimefungua dirisha mpaka mwisho. Tazama yule mtu wa nyuma unamuona ana ukungu, haumuoni vizuri. Lakini vipi nikilifunga hili jicho langu? Nikilifunga unaanza kumuona yule mtu wa nyuma. Hii ndiyo athari ya aperture kwenye picha yako. Ndio maana unaona wapiga picha wengi wanaweza kupiga picha na kuhakikisha ile picha inaleta blur kwa nyuma. Leo nimejaribu kukuonesha hizi settings za kamera zinaathiri vipi picha yako, lakini pia kukuelezea hizi settings za kamera zina maana gani. Lakini utahitaji kujua zinapatikana wapi katika kamera yako wakati wa kutaka kuziseti, na pia ninatamani uweze kujua zaidi kamera imegawanyika sehemu ngapi ili uweze kuwa mpiga picha mzuri, lakini pia ukafanye production yenye manufaa na kukuletea faida katika maisha yako. Usisahau kusubscribe katika channel yangu na kulike pia hii video kama pia umejifunza, lakini pia usisahau kubonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification muda wowote ninapoweka video. Mpaka muda mwingine, asante sana.